Naibu Waziri, utakubaliana na mimi kwamba zao la jongoo lina soko katika nchi za Kiasia, na hapo miaka ya nyuma lilikuwa likichukua chati ya kuchangia uchumi wa taifa. Humu unaona limesinzia. Asante.
Zao letu la baharini ambalo linazalishwa majongoo bado halijasinzia, na kwa hivi sasa zao hili lina upeo mkubwa kama alivyolisema. Zao la jongoo pamoja na kwamba hatukuliandika katika jibu letu, lakini ni zao ambalo lina soko upande wa Asia, na wakulima wetu wamekuwa na tija kubwa sana katika suala zima la kuzalisha zao hili. Mheshimiwa, nachotaka kukisema ni kwamba Wizara yetu ya Kilimo inatoa taaluma juu ya uzalishaji wa zao la jongoo, kaa na samaki wengine kupitia hachari yetu, lakini vile vile kupitia mabonde ya wakulima ambao tumewakubalia. Nataka kutoa tahadhari kwa wananchi. Hivi sasa tumepiga marufuku mazao ya jongoo aina ya spinyo, aina ya pauni, aina ya mweupe na mengineyo ambayo yanazaliwa moja kwa moja baharini. Mheshimiwa, tunaruhusu hivi sasa wananchi kusafirisha mazao ya jongoo kutokana na uzalishaji wa ukulima ndani ya mabonde ambayo wanalima.